Karibu tena mwanamichezo mwenzangu, tukaangalie habari kubwa za kimichezo na burudani, lakini hukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kuitembea chaneli hii ya MCD Sports Zone, nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo na burudani kwa urahisi zaidi. Moja ya taarifa za kutembea kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na tajiri Mohamed Dewji. Siku kadhaa hapo nyuma kuna taarifa ziliripotiwa kusema kwamba tajiri Mohamed Dewji amegoma kutoa mzigo, ndio maana Simba mpaka sasa hivi bado hajaanza kusajili. Lakini taarifa tulizozipata hii leo mwanafamilia ni kwamba tajiri ametenga zaidi ya bilioni 12 kuhakikisha kwamba anakwenda kusajili wachezaji wenye quality ya hali ya juu ambao wanakwenda kucompete kwenye NBC Premier League lakini pia na CAF Champions League. Bila shaka kama hii taarifa ni ya ukweli, Simba inakwenda kuwa tishio kwa sababu kwa hali ya kawaida bilioni 12 kwenye usajili kwa Tanzania ni pesa ndefu sana ambayo inakwenda kupata wachezaji wenye quality ya hali ya juu ambao wanakwenda kushindana kimataifa lakini pia kwenye NBC Premier League. Naam, mwanafamilia na mwanamichezo mwenzangu, ni taarifa ambayo nimekusogezea wakati huu, lakini nikukumbushe tena, kama ni mara yako ya kwanza kutembea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu za michezo na burudani kwa urahisi zaidi.